Tukiendelea kukujuza juu ya utajiri wa vivutio vya utalii ndani ya mkoa wa Mbeya, tukitokea kata ya Lufingo, mahali ambapo kinapatikana kijungu na daraja la Mungu. Tunaendelea na safari yetu kuelekea kata ya Kisiba kwenye kijiji cha Lwifwa. Kijiji hiki kimesheheni historia pana ya utawala wa Kijerumani inayothibitika kwa uwepo wa majengo ya kale yanayosadikika kujengwa katika miaka ya 1886 na pia uwepo wa makaburi ya watawala wa Kijerumani wa kipindi cha ukoloni. Chini kidogo mwa boma hili lililojengwa enzi za utawala wa Kijerumani kuna muonekano mzuri sana wa Ziwa Kisiba. Ziwa hili limepambwa vyema na uoto wa asili unaolizunguka kutoka kila pande. Ziwa Kisiba lina upana wa mita 600 na kina chenye urefu wa mita 70. Ziwa hili ni la asili na ni matokeo ya mlipuko wa volkano. Uoto wa asili unaozunguka ziwa hili ni nyumbani kwa wanyama kama tumbili na aina mbalimbali za ndege wanaofanya uwepo wa mahali hapa kuwa wenye kuvutia sana. Ziwa hili ni salama sana kwa shughuli za uogeleaji kwa sababu hakuna wanyama hatarishi. Pia shughuli zingine kadha wa kadha zinaweza kufanyika eneo hili. Shughuli kama mashindano ya mitumbwi, kufanyia video za muziki, utalii wa kitamaduni wa kabila la Kinyakyusa, kupiga kambi na uendeshaji wa biashara ndogo ndogo. Lakini kilomita 2 kutokea eneo lililopo Ziwa Kisiba kuna mti unaosadikika kuwa ni mkubwa sana mkoani Mbeya. Mti huu unasadikika kuwa na umri wa miaka zaidi ya 500. Pia una urefu wa mita 42, mzunguko wa mita 17. Kwa kuunganisha mikono, mti huu unaweza kuzungukwa na watu kuanzia 8 mpaka 12. Mti huu wa jamii ya Mvule unafahamika zaidi kwa jina la Katembo. Jina hili ni kwa sababu ya ukubwa wa kustaajabisha wa mti huu. Sehemu hii imetumika kwa miaka mingi sana na kabila la Wanyakyusa kama eneo la kufanya ibada za dini za kiasili. Matambiko. Eneo la mti huu hutumika sana kama sehemu ya kupata masimulizi ya tamaduni za wakazi wa eneo la Lwifwa.